Mwenyezi Mungu alimjalia Nabii Zakaria mtoto wa kiume akiwa katika umri wa uzee, hali ya kuwa tayari alikwisha jikatia tamaa. Lakini bado Mwenyezi Mungu akamshusha Masihi kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu amemshusha Reuben Kwagilwa Nhamanilo Mamba Longishu Samtagwa kama zawadi kwa wananchi wa Handeni mjini. Ilikuwa mwaka 2020 katika harakati za kampeni za uchaguzi ambapo wanasiasa wengi jimboni humo walitia nia ya dhati kuwania nafasi ya ubunge jimboni hapo, na kila mmoja alijinadi kwa sera zake, hali ambayo ilileta mkanganyiko kwa wananchi wa jimbo la Handeni mjini. Wajumbe kutoka sehemu tofauti tofauti jimboni humo kama Chanika, Kwenjugo, Kwediamba, Msasa, Kideleko na sehemu nyingine wakaingia katika ukumbi wa mikutano CCM Handeni kutafuta jina la mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kura zilipigwa na hatimaye likatangazwa jina la Mamba Longishu Reuben Kwagilwa Samtagwa kuwa mgombea wa chama hicho. Kiu ambayo ilikuwa ikiwasumbua wanahandeni mjini ilipelekea bado kukosa imani kubwa kwa mgombea huyo kutokana na labda umri wake au nyakati ngumu walizopitia, na pengine wakati huu ukimfuata mwananchi wa Handeni mjini atatamani kumuona Kwagilwa na kumwomba msamaha kutokana na nafsi yake kujionea haya. Mheshimiwa Kwagilwa aliomba imani ya kupewa dhamana ya kuliongoza jimbo la Handeni mjini ili walipe matendo wananchi hao ambao miradi ya maendeleo kwao ilikuwa ni ahadi tu. Lakini baada ya Kwagilwa kupewa kura za kishindo, kazi yake ni kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miaka 4 ya Kwagilwa akiwa madarakani ni kama transformer kuchochea na kupoza umeme katika miradi ya maendeleo jimboni humo, ambapo amezima vilio vingi vya kero ya maji, barabara na umeme kwa wananchi wa Handeni ambavyo vilikuwa vikiahidiwa tu bila utekelezaji. Lakini kwa Mamba Kwagilwa maneno machache, utekelezaji mwingi.
Kuanzia kwenye ilani ya uchaguzi, kwenye ziara za viongozi, kwenye matamko ya viongozi, tumekuwa tukiambiwa zitajengwa barabara za Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida, zitajengwa barabara za Handeni Turiani kwenda mpaka Morogoro, lakini haikuwahi kutokea. Leo nasimama hapa kuthibitisha kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameleta mkandarasi, kampuni ya Kichina inafanya kazi usiku na mchana. Watu wa Kwediamba mko wapi? Mko hapa? Mnaona kule site wanapofanya kazi usiku na mchana? Inajengwa barabara ya lami kutoka Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida kilomita 434.
Kwenye matumizi ya fedha za serikali, hapa ndipo unapata maana halisi ya mamba ambaye ni mnyama mwenye damu baridi lakini ngozi yake ina magamba. Kwagilwa amekuwa na sifa ya kusimamia matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo kwa ufasaha na bila kumwonea haya yeyote atakayekuwa mbadhirifu au mfujaji.
Bahati nzuri pekee tulionayo ni kwamba wenzetu wa Wizara ya Fedha pamoja na kutokuwepo na sera wamejaribu sana kuyagusa maeneo haya niliyoyataja. Mambo ya uadilifu, mambo ya ufanisi, yote tumeyagusa kwenye sheria hii.
Huyu ndiye kiongozi jamani. Pengine atakuwa kiongozi wa mfano kwa viongozi wengine. Katika ziara yake jimboni kwake kusikiliza kero na maoni kwa wananchi, hujitolea kulala nyumbani kwa mabalozi, jambo ambalo linazidi kupambanua haiba ya uongozi kwa mbunge huyo. Wengine wanatamani kumuita Mwalimu Nyerere kutokana na fimbo yake ambayo kila aendapo ameshika mkononi, lakini ni pengine ni kupendezwa tu na mtindo wa maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni mali jamani. Kwagilwa ni mali na ni tunu kwa wana Handeni mjini. Kwa leo acha niishie hapa, sifa zako siwezi kuzimaliza, ila kwa hakika umekuwa msaada mkubwa na mkombozi wa wananchi wa jimbo la Handeni mjini. Niliyeandaa na kuisoma makala hii fupi, jina langu ni Zuberi Mgaya.